Wanaume, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende chali. Mende si anakufa hivi? Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende chali. Haki. Wananchi wa mkoani, wananchi wa Pemba, nusu saa ni ndogo, polisi munistahamilie, nitajitahidi. La kwanza nitoe shukurani zangu. Wengine hamunijui, pengine ndo kwanza leo mnaniona, ndo kibabu duni kile. La pili, ni mara yangu ya kwanza kuhutubia mkutano wa hadhara jimbo hili la kina Babu Haji na Babu Mnyaa. Lakini furaha yangu vile vile kwamba mmekuja kutusikiliza kwa wingi, na mimi na machache ya kusema, na hasa nasema ndugu zangu wa CCM, kwa sababu ndugu zangu wa Kafu sina la kuambia, wao tayari. Tatizo nilonalo ni ndugu zangu wa CCM, na hasa wa Pemba na hasa wa Chokocho. Maana kinachonisikitisha kwamba ubinadamu wa mwanadamu yote ule ni kujitambua, kuwa na nasaba na kujinata kwamba nina kwetu. Sasa ninachoshangaa kwamba moja katika watu wanaodhalilishwa, wanaotukanwa, wanaobaguliwa, wanaopigwa, wanaouliwa ni Wapemba. Leo ukamkuta Mpemba anasema huko ni kuzuri. Lo, una akili weye? Kwa hivyo huwa anasema nao kwa kuwazindua kwamba jamani, ndugu zangu nyi wa Makunduchi ndio wanaonufaika na siasa za utawala wa miaka 50. Ukitafuta spika Makunduchi, ukitafuta mkubwa wa polisi Makunduchi, ukitafuta mwanasheria mkuu Makunduchi, we kila unayetafuta ni Makunduchi. Leo ni kama watu waliokuwa wako wale wa Sheikh Juma Ibrahim yupo hapa, watu wa pango kwenye Qurani miaka 300 wanakuja kuambiwa pesa hii kaitumia, wanaambia kwani haipo? Wametoka shimoni wameingia chama cha Kafu kwa mzo, kundi 600 mkutano mmoja, na hivi sasa kuna kama 800. Huyu kakwambia ni 400 Kizimkazi tu, kuna 800 wengine, na hasa kina mama ambao ndio watu wa mwisho kubadilika. Kina mama juzi ndio waliosema jamani, twevu tunalala kwenye pango na mbwa, tunapiga kura, njoni kuno tulamku. Sasa unapokuta mtu wa Chokocho Mpemba anayetekanwa na nasaba yake bado anasema CCM, unapata nini we ndugu yangu? Babu we, mie CCM si chama chako bwana, wala usidanganywe. CCM si chama cha Afro Shirazi bwana. CCM ni chama cha tano kilichobadilishwa jina, si chako. Oha. Sasa mimi naanza na CCM ndugu zangu. Moja ninayonifanya nikichukie chama cha CCM mpaka kufa kwangu ni ubaguzi. Ndio itikadi yenyewe, ubaguzi.
Hasimami kiongozi yoyote isipokuwa Sheni, naye kwa sababu anastahi ndugu zake tu, alokuwa hawatukani Wapemba. Katika wanaonyimwa vitambulisho Unguja, daraja ya kwanza ya kunyimwa haki nchi hii ni Wapemba. Daraja ya pili siye kina Juma Duni wa Tumbatu. Daraja ya kwanza si wasemi, mnawajua kina nani. Lakini katika hali hiyo unapokuta Mpemba huyo huyo anashadidia kwamba ni mwanachama wa CCM, ndio unapopata tabu. Hutukanwa Mpemba tangu Dodoma kwenye bunge la katiba, wanatukanwa Wapemba, Wapemba wamo ndani wanacheka. Aibu gani? Biasha Bakari Mpemba wa kuzaliwa, wanatukana Wapemba kwenye bunge Dodoma, na yeye anashangilia kutukana Wapemba. Kweli Mpemba huyu? Wanatukana Wapemba kila mkutano, kila mkutano. Hausimami mkutano Zanzibar kama hawajatukanwa Wapemba. Wakati Mpemba yuko Ikulu, jamaa yenu nyie wachokocho yuko Ikulu ndo rais, anatukanywa kwenye viwanja. Wapemba gani nyie msogeuka? Sera ya CCM ni ubaguzi. Ubaguzi ndiyo sera inayowasumbua CCM. Na madamu nchi hii kuna ubaguzi, haiwezi kuwa na amani. Tabu. Maana na sisi ni watu kama wao, tuna haki ya kila jambo. Ndugu zangu wa CCM wa Chokocho, zindukeni. Wapemba wote wamejitambua isipokuwa Chokocho. Munafaidi nini? Hebu niambieni, miaka yote nyie mlokaa mmefaidi nini kama CCM? Ukiwa mchele haupo Pemba na nyie hivyo hivyo, ikiwa mafuta hakuna hivyo hivyo, likianguka janga la njaa na nyie mumo. Kipi mnachofaidi? Mansuri Yusufu Himidi, baba yake mzee Yusufu Himidi namjua, nimemuona akiendesha gari la makumbi. Yeye ndo brigedia wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Yeye ndo aliongoza watu kuingia kambini kupindua. Mwanawe anabaguliwa. Mwanawe Mansuri Yusufu Himidi kesha kuwa waziri miaka 13 kwenye serikali ya Zanzibar. Aliposimama kusema mimi nadai nchi yangu, na wewe siye ala, na wewe wachokocho uwe ndiye humo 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 bwana, usijikaze bure. Mie CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu cha pombe. Kwa hivyo hizo salamu zangu ndugu zangu, siwatukani. Ninachoambia muzinduke, mushirikiane na Wapemba wenzenu, mulete mabadiliko. Sisi akina Duni na wenzenu tunaotabika, hatutabiki kwa tamaa yoyote. Mie mara nyingine husema mie sina sababu ya kukosa mkate wangu na watoto wangu, lakini nafungwa, natiwa ndani, nasingiziwa uhaini, muuaji, nimo tu kwa sababu natizama hatima ya kizazi chetu kijacho. Nyie mmekwisha nyie. Na haya mapinduzi yalipotokea hayakutokea kwa ajili ya watu fulani, yametokea kwa ajili ya Wazanzibari wote. Kilichosababisha yatokee mapinduzi, moja katika sababu kubwa ni ubaguzi. Kulikuwa kundi dogo linatawala, kundi kubwa linadhulumiwa, likaleta mabadiliko kwa njia ya mapinduzi.
Hivi sasa kundi dogo linatawala, linawabagua wengi. Sisi hatufanyi mapinduzi ya maguvu, sisi tutafanya mapinduzi ya kura ya juu ya meza, kupata kura nyingi, kuwashinda walioko madarakani. Wao wanasema hatutoi kwa karatasi, kwa niaba babu yao hii. Mimi sijasikia hata mara moja kwamba serikali ya mapinduzi ya babu yake Juma Duni au baba yake Salmin. Ni serikali ya wananchi. Sasa tukipiga kura, na mfumo wa kura ameuleta wenyewe, kama hawataki na waondoe watawale maisha, lakini maadamu wameweka mfumo wa kura, atakayeshinda lazima atapewa serikali, na kama hakupewa tutachukua kwa nguvu, potelea mbali. Kwa hivyo ubaguzi, chama cha CCM, vitambulisho havitolewi, wanapewa wasostahiki, wasostahiki hawapewi. Kitambulisho ni haki ya kuzaliwa. Siku hizi wametafuta mtindo mwingine, baada ya kumaliza mpaka vitoto vidogo kuwapa vitambulisho, wamewachukua watoto waliokuwa hakufikia amri, wanaita kukuboya, kukuboi, kukuboi, eh? Mama amenisahihisha, wanaita kukuboi, kwamba vile vitoto havistahiki kupiga kura, lakini wameishiwa, basi wanachukua watoto wadogo ili kesho kutwa wawapandikize kwenye majimbo wapige kura. Ndo hayo alosema, wanasema kuna kambi chokocho. Hakuna kambi chokocho, kuna kambi ya CCM chokocho. Msiruhusu kuja hapa ikaongeza kura ziko hazitahiki, msiruhusu. Hawana haki ya kuandikishwa chokocho, wakaandikishwa huko kwao walikotoka. Suala la pili, ndugu zangu, kinachotusumbua kwa miaka 50 sasa ni masuala ya muungano. Kwa miaka 50 Wazanzibari tumekuwa tunadai haki zetu tunazozikosa kwenye serikali ya muungano. Sasa miaka ya kwanza tulikuwa akina Babduni na wengine tunadhani tu kwamba mambo hayaendi vizuri, tunalalamika, hatupati haki, hatupati kwenda kutafuta misaada, hatupati haki zetu za muungano. Malalamiko haya yamefika stage, imekuja kubadilisha katiba rasimu. Mimi naita vundo, harufu tupu, hamna kitu. Sasa ilikuwa ni bahati kwa Zanzibar kwamba tunakwenda Dodoma kwenye mjadala wa rasimu ya katiba. Matatizo yetu tulokuwa tunalalamika kwa miaka 50 ilikuwa ni fursa pekee kwamba sasa tunakwenda kuyaweka juu ya meza, tunajadiliana sisi na Watanganyika. Mnisikilize uzuri. Ilikuwa ni mjadala kati ya Wazanzibari na Watanganyika. Wenzetu wakubwa wa serikali akina Mheshimiwa Seif Iddi na wakubwa wenzake wa Chama cha Mapinduzi, tukawaambia kwamba twendeni Dodoma kama Wazanzibari, twende na mataka wetu, na upande wa pili wakae Watanganyika, tujadiliane matatizo yetu, tuyaweke sawa, tutunge rasimu mpya ili inaolinda maslahi ya pande zetu mbili. Nyinyi wananchi mulipitiwa na Mheshimiwa Warioba na timu yake, mkatoa maoni yenu, tulikuwa tukajadili rasimu ile. Tatizo lililotokea kwamba badala ya sisi kutoka hapa kama Wazanzibari tunaokwenda kujadiliana na Watanganyika, wenzetu wa CCM wakatugawa mapande mawili. Ikawa badala ya kwenda Dodoma kama Wazanzibari, tukaenda Dodoma kama CCM na Kafu. Matokeo yake tumefika Dodoma kama wanyamapori, ndugu zangu wa Chokocho, hatuna bwana. Tumezungumza huku, tumekutana kwenye masemina. E jamani, nyi chonde chonde, tunakwenda Dodoma kama Wazanzibari, wenzetu wanasema hapana. Basi wamefika, wameweka msimamo, Serikali mbili. E jamani, serikali mbili maana yake serikali moja. Na watu wa Chokosho msijidanganye ndugu zangu wa CCM. Hakuna serikali mbili bwana, ni serikali moja. Oha, moja. Munaambiwa nyinyi tu mnadanganya, serikali mbili hakuna, moja. Moja bwana, moja. Na kama hamsadiki, watafuteni wataalamu wenu wana CCM, msome kifungu cha 64 cha katiba ya sasa na mkisome kinacholingana na hicho sijui 127 cha katiba hii. Kinasema lolote wanalotaka Watanganyika lazima Zanzibar mulifate. Ndo muna mbili hizo. Oha, ndo mbili hizo. Amri hamna, halafu mna serikali mbili. Chochote watakacho. Mfano mzuri Babu Hamadi yule pale. Imekuja sheria ya kura maoni kwenye baraza la wawakilishi. Tukasema tunaikataa kwa hoja, si kwa magumi wala misumari. Mwanasheria mkuu anawasilisha sheria ile, Jussa akasimama akamwambia, kwa mujibu wa katiba yetu ya Muungano, naomba unipe mheshimiwa hapo, mmeiona hapo katiba ya Muungano hii hapa, ambayo nayo pia sikubali vizuri, sina budi tu. Hii katiba hii ndo tunaotumia sasa. Kuna mambo ya Muungano huku nyuma yameandikwa huku, mambo ya Muungano yameorodhesha kabisa. Jussa anauliza, tunajadili katiba kura ya maoni, sisi tunachojua mambo ya Muungano yametajwa kwenye katiba yetu ya sasa. La katiba la kura ya maoni halimo, halimo humu la kura ya maoni. Tunatumia mambo ya Muungano. Ingekuwa limo humu ndo lingeletwa hapa. Sasa humu halimo. Hii sheria tunaopitisha, tunapitisha kwa katiba ipi? Kigugumizi bwana. Hamnyamnyam maana yake spika akakwama, mwanasheria mkuu akakwama. Uondoke mswada huu. Matokeo yake mliyasikia. Wakalazimisha. Wakalazimisha. Katika kulazimisha tukakataa, tukapiga mabao yale, tukapiga kelele, spika akabadilika akawa Mbogo, ikawa sasa ndio mwenyekiti wa CCM. Ipite lazima, ipite lazima. Tumegeuka pweza. Watu wa mkoani mnajua pweza. Pweza ukilichoma unataka kulilia ugali, pweza ukilichoma linaungua. Akiungua lile kaa likimuunguza, anapiga hadi anasogeza jengine. Kaa moja linamchoma, anasogeza jengine hadi linamchoma tena, anasogeza jengine. Unamkuta pweza kubwa limejikundata limekumbatia makaa. Ndo Wazanzibari wetu. Kila tunavyopata shida tunasema Watanganyika ndio tuumizeni, ndio tuumizeni. Ikapitishwa sheria ya kura maoni kwa nguvu. Ndugu zangu, hiyo ndo hali tulonayo. Hakuna serikali mbili, kuna moja. Sasa nusura tulokuwa nayo ni chama cha Kafu. Kakwambieni bi nani Najma, ingekuwa si chama cha Kafu zamani serikali moja. Na manake nini? Ili dudu ili vundo linalolazimishwa humu ni mubaya kuliko humu. Mapweza hili baya linaletwa baya zaidi, tunasema ndiye sogeza moto. Nitasema mambo matatu mane, maana muda hakuna wa kutosha. Swala la rais, kwa mujibu wa rasimu hii, rais anachaguliwa kwa kupata 50%.
Kwa mujibu wa rasimu hii. Tumeelewana? Lakini wanaopiga kura Tanzania Watanganyika milioni 20. Mnanisikia? Watanganyika milioni ngapi? 20. Asante Bi Fatma. Wazanzibari 700,000. Watanganyika milioni ngapi? Wazanzibari 700,000. Haya, sie sote 700,000. Tuseme hatumpi rais wa Tanganyika. Milioni 20 nusu yake ngapi? 10 eh? Mukikataa nyote Wazanzibari rais wa Tanganyika. Kisha kupata nusu milioni 10. Mupo. Oha. Haya, kesho kutwa achaguliwe ndugu yenu Sheni awe mgombea urais wa muungano, mfano tu Munasema munamtaka nyote Wazanzibari laki ngapi? Watanganyika milioni 10 wakasema hawamtaki, kapiti. Kwa hivyo mkitaka rais wa Tanganyika, msitake rais wa Tanganyika. Dudu hili. Oha. Hili halisomwi. Akija kiongozi wa CCM, kura, mpige kura ndio, katiba yetu nzuri, hebu sisiwasikilize wapinzani. Hili dudu hamna kitu. Mumefahamu? Kwa hivyo kama mtaipitisha rasimu hii, maisha yote rais atatoka Tanganyika. Moja hilo. La pili, ardhi. Nini? Ardhi kwa mujibu wa hii ni suala la muungano. Kwa hivyo akitoka Mtanganyika Kigoma akaja kamia Chokocho, we huna sababu ya kumwambia si kwenu hapa. Mnanielewa? Sasa hebu jaalia wamefurahi Watanganyika 500,000 pale Dar es Salaam, wanakuja kwao muungano ati ndivyo, 500,000 wanakuja pale mjini, mtapata pakunyanyie. 500,000 ingie pale mjini Unguja, mnapo nyie hata pakuzikana. Kwa hivyo kwa mujibu wa rasimu hii, ardhi ni muungano. Wakija Watanganyika milioni 1 hata pakuzikana hamna. Na wenzenu wa CCM wanasema hii nzuri, si pweza hao. La tatu, mafuta. Mafuta munaambiwa humu yalikuwa mafuta mambo ya muungano. Tumepiga kelele, tumesema kwamba yaondolewe, kila mtu achimbe mafuta yake. Ndivyo hawa wanasema, haya chimbeni hayo mafuta, lakini ardhi ni mambo ya muungano, mafuta mtayachimba mbinguni. Aka oha, mafuta yatachimbwa kule juu, si yatachimbwa ardhini. Ardhi muungano, umepewa mkono wa shoto, umenyang'anywa mkono wa kulia. Kwa hivyo mumedanganywa, mafuta bado yanadhibitiwa na Watanganyika. Hilo la kwanza. La pili, ukishachimba mafuta si unapata mapato? Mapato ukishachimba mafuta yote upeleke kwa mabwana. Pesa zote zitakazochimbwa kwa mafuta ya Zanzibar itabidi zipelekwe serikali ya Tanganyika. Hivi sasa Kila shilingi 100 tunayokusanya ya mapato, 63 ya pesa hizo, kila shilingi 100, shilingi 63 zinabaki Zanzibar kutusaidia bajeti. Mkipitisha katiba hii, zote shilingi 100 zende Tanganyika. Halafu uende ukapige magoti kwa Bwana, nataka kusafiri, unaniruhusu? Oha. Mutakuwa hamna uwezo wa kuendesha serikali. Na mkiwa hamna uwezo wa kuendesha serikali, maana yake mtaambiwa mna haja gani kuwa na serikali? Bora ivunjeni serikali hiyo ibaki kama vile kiwilaya. Kwa hivyo Kiunguja kijisiwa kitakuwa wilaya ya Unguja, kijisiwa cha Pemba wilaya ya Pemba. Mmekwisha, hamuna nchi, hamuna uraia, hamna chochote. Ili vundo. Siyasemi haya kwamba nataka mwenyewe, ndio yalivyoandikwa humu. La tatu, fedha. Fedha hivi sasa, fedha zote si za msaada, si za kukopa, si za kutoka nje, zote wanakaa nazo mabwana. Sisi kila shilingi 100 wanatugaia shilingi 4.5. Kila shilingi 100 hivi sasa. Mnagaiwa ngapi? Shilingi 4.5. Katiba hii iliagiza kuundwe tume ya pamoja lijadiliwe swala hilo lishe. Rasimu hii imeshauri hivyo, lakini masharti yake ni kwamba Watanganyika wawe wengi, nyie mwe wachache. Kwenye fedha watakubali? Oha, watakubali? Kwa hivyo na fedha hamna. Tumefahamiana? La mwisho ndugu zangu, mapinduzi 64 tulikuwa nchi huru kwa miezi 4. Nisikilizeni uzuri ndugu CCM wa Chokocho. Tulikuwa na mamlaka yetu kamili. Tulikuwa na jeshi, tulikuwa na polisi, tulikuwa na usalama wa taifa, tulikuwa na mabalozi nchi za nje, tulikuwa na sheria zetu za fedha, tulikuwa na polisi wetu, kila kitu. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere alipokuja kumhadaa Mzee Karume, akaichukua dola kwanza, akachukua jeshi, akachukua mambo ya nje, akakahakikisha hatuna usalama wa taifa, akakahakikisha hatuna polisi. Mupo? Katunyang'anya nguvu. Maana rais wa nchi anapoambiwa rais ni pale anapoweza kusimama mbele ya dunia akasema mimi ndiye rais wa Zanzibar, nawakilisha Wazanzibari. Akenda Umoja wa Mataifa, akisimama pale anasimama kama rais wa nchi. Hivi sasa rais wetu hawezi kama hajapata ruhusa kwa mabwana. Kwa hivyo 64 cha kwanza alichotufanyia ujanja Mwalimu Nyerere, katunyang'anya nguvu za dola. Moja hilo, eh? Cha pili akatunyang'anya nguvu za uchumi, sheria za forodha, sheria za fedha, sheria za mabenki akazichukua. Mawili hayo. Kwa hivyo ukishanyang'anywa nguvu za dola, ukanyang'anywa na nguvu za fedha, wewe una nguvu zipi tena? Huna, eh? Alivyo mjanja akajua, nawaambia watu wa CCM wa Chokocho, Mwalimu alijua kwamba siku moja Wazanzibari watasimama na chama chao cha Afro Shirazi wakatae kunyang'anywa nguvu zao za kidola. 1977 akaja akatuhadaa, tukenda uwanja wa Amani tukavunja chama chetu cha Afro Shirazi, huku tunacheka na kuimba. Siku ile tukaimba, si wengine tulikuwa vijana wadogo, tukanyang'anywa nguvu za Afro Shirazi, Tukawa sasa hatuwezi kusimama kama chama kusema hayo mnaotufanyia Tanganyika hatuyakubali. Kwa hivyo tukawa hatuna nguvu za dola, hatuna nguvu za uchumi, hatuna nguvu za chama. Mungu kajalia, yametokea yaliyotokea, kimekuja chama cha wananchi kafu, ndicho kikaweka jiti kikazuia wasimalize. Kwa hivyo shukuruni nyewe wanachokocho kwamba wametokea watu wakaanzisha chama, lakini tangu 77 kungekuwa hakuna tena serikali inayoitwa ya mapinduzi Zanzibar. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere hakuja Zanzibar kuunganisha nchi. Narudia, Mwalimu Nyerere hakuja Zanzibar kuunganisha nchi, alikuja Zanzibar.